Ladies and gentlemen, kila mtu huwa anajiuliza kwa nini John Methu hanyoi ndevu, kwa nini John Methu hanyoi nywele. Nakumbuka kila mtu anafahamu kisa cha Samsoni na Delila. Inafahamika ya kwamba Samsoni nguvu zake zilikuwa wapi, na John Methu inasemekana ya kwamba siri kubwa ambaye inamfanya yeye kuwa jasiri, yeye kuwa mkakamavu, yeye kuwa bora ama yeye kuwa kiongozi bora ni hali yake ya kutonyoa nywele. Kwa kweli ni kwamba nywele na ndevu haswa ni nguzo muhimu sana ya kuwa jasiri. Siku moja hukuwahi jua kwamba kwani watu wengi hunyoa nywele na watu wengi huoga, utakumbuka utapata ya kwamba huwa wananyoa nywele. Iwapo utaona ya kwamba mtu ambaye amenyoa ndevu, ujue ya kwamba huyu mtu ni mwoga, huyu mtu si jasiri, huyu mtu si mkakamavu. Lakini iwapo utaona ya kwamba kuna mtu ambaye amefuga nywele, mtu ambaye amefuga ndevu, jua ya kwamba huyu ndio mtu bora. Yeye ndio anajua udhaifu wa watu wengine, yeye ndiye atafahamu ukweli wake kuhusu maisha ya watu, na yeye ndio huwa jasiri sana. Kwa hivyo wakati unajiuliza kwa nini John Methu kila wakati ana ukakamavu wa hali ya juu, ana ujasiri wa kiwango cha juu, ana utu wa hali ya juu, ndio maana anafakamia wale ambao wanaonyesha kuwa na udhaifu ili kuwarekebisha. Kwa hivyo kama umekuwa ukijiuliza John Methu kwa nini hanyoi nywele, John Methu kwa nini hanyoi ndevu, jua ya kwamba hii ni sehemu kubwa sana ya kufanya binadamu kuwa na ujasiri mkubwa sana, ukakamavu na akili. Ndio maana tunasema ya kwamba akili ni nywele. Kumbuka ya kwamba zamani ulipokuwa unaangalia akina Abrahamu, miongoni mwa watu ambao walikuwa bora zaidi kwenye Biblia, utakumbuka ya kwamba hawakuwa wananyoa nywele ama hawakuwa wanakata nywele ama kunyoa ndevu, kwa sababu hiyo ni sehemu ambayo ilikuwa inawapatia ujasiri mkubwa na maarifa mazuri ya kusaidia watu. Kwa hivyo yeye kama kiongozi, hiyo ndio kitu bora.